Tumewaita leo ndugu waandishi kwa nia moja kumtambulisha kwenu msanii kutoka lebo nambari 1 Tanzania ya WCB, anaitwa Bwana Mbosso. Kutokea leo Bwana Mbosso anatangazwa rasmi kuwa balozi wa bidhaa za Tanga Fresh.
Tupo hapa kama mwakilishi wa WCB na kiongozi wa WCB Wasafi, na tunashukuru kwa leo kuweza kushirikiana Mbosso na Tanga Fresh kwa ubalozi wao. Tunaelewa umuhimu wa maziwa nyumbani katika familia zetu, hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Mkubwa sina watoto, ndio? Wangapi? Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani kwa sababu mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu inapokuja wakati wa maswali mnauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine ila ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mlikuwa mnatupa, mlikuwa mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu atapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu. Maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Ili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini paka wamemuona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Na hivyo nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh, kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997. Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapa. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watapata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya, kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa mpaka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako.
Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa kunywa tui tui mtaani, wacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa. Asanteni sana.
Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10, lakini kila mwaka mnakaa chini. Lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Na vile vile WCB na Mbosso wanapofanya kazi. Kwa hiyo kuna makubaliano mwanzoni kabisa. Sijui kama Yasini ushaenda kwa bosi wako akamwambia mimi napiga kazi sana, mbona unilipi kama ninavyotakiwa? Mbona unapata hela nyingi? Kwa hiyo inatokana ni vile vile makubaliano ya mwanzoni ambayo mnakubaliana toka mkataba wako wa kazi unapoingia, ndivyo unavyotakiwa ufanyike.
Sawia.
Nadhani tuache tamaa na tudeliver kitu ambacho kitaka, na utapata opportunity nyingi sana katika maisha yako ukiwa unaridhika unachokipata. Mimi nadhani ndio hicho. Sometimes unabidi uangalie bidhaa inayokuja kufanya kazi na msanii mwenyewe vinaendana, kwa sababu kuna vitu vingine kabisa unaona kabisa hivi vitu haviendani. Unaona kabisa, maana kuja kuzungumza labda kampuni ya wigi ya kutengeneza nywele inataka kufanya kazi na Mbosso, unaona kabisa vitu ambavyo haviwezekani, lakini unabidi unatakiwa Mbosso act tu, unajua mawigi mazuri sana, ni kitu cha uongo, lakini unajua kabisa Mbosso ana watoto kama watano sita, ndugu yangu, watatu.
Kweli. Watatu.
Umeona, unajua kabisa vina relate kabisa na brand yake na ni bidhaa gani, kwa sababu tukizungumzia Tanga Fresh toka sisi wote tuko wadogo kweli, kusema kweli, maana mimi na miaka 17 ndio hiyo Tanga Fresh inaanza.
Maziwa. Yeah. Kabisa.
Sijui na unakuja huku Tanga Fresh, Tanga Fresh, Tanga Fresh, ilikuwa mpaka ilifika wakati sijui hadi ilikuwa ni kama chochote swala Tanga inahusiana na Tanga Fresh, ndio ilikuwa iko hivyo, tusidanganyane. Kwa hiyo nadhani wamejipanga na umeona jinsi gani na kampuni na imejipanga kwa muda mrefu, ni kampuni ya siku nyingi. Nadhani maziwa mengi hapa yalipata fundisho la jinsi ya kupromote bidhaa zao za maziwa hasa kupitia Tanga Fresh. Kwa hiyo tumeona brand ambayo inafaa na tukaona sio kama bidhaa haziji zingine za kufanya nazo kazi, lakini unaona kabisa hii inaenda kumshusha thamani, haipandishi thamani.
Nikianza kumshukuru Mungu, manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na mziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki kinazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana.